Ndugu zangu, naomba vile vile niendelee kusisitiza swala la wananchi kuendelea kujitolea kwenye shughuli zetu za maendeleo. Nawapongezeni kwa kazi hizi ambazo mmeendelea nazo kuzifanya. Huu ni msimu wa kilimo. Ninawaombeni sana sana. Naomba sana tulime vizuri, tutumie vile vile mbolea. Mbolea ya ruzuku ipo pale Katani, Igulwa, ipo kwa wingi. Nendeni mkanunue mbolea ya ruzuku ambayo imepunguzwa kiwango cha bei na Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mfuko mmoja wa kilo 50 shilingi 70,000 na ngapi? Sabini na ngapi? 77,600. Badala ya laki na kwa mfuko. Tumpigie makofi sana Mheshimiwa Rais wetu. Nendeni mkachukue mbolea. Wekeni mbolea kwenye mashamba yenu. Lakini vile vile mlime vizuri. Jana nilikuwa kata inaitwa Ng'anzo. Tumewakuta wanalima vizuri, wanapanda vizuri, wanatumia mbegu bora, wanatumia mbolea, wanapanda kwa mstari, wanapanda kwa hatua. Mashamba ukifika pale yanapendeza. Sasa niwaombe sana, na mabwana shamba na bibi shamba, nimetoa maelekezo. Tuwatembelee wakulima, tutoe maelekezo kwa wakulima wetu waweze kulima vizuri. Tumieni wataalamu wetu kulima vizuri. Tulime vizuri. Shamba linalolimwa vizuri linapata mazao mazuri. Hata kama unalima kidogo, unapata mazao mazuri. Kwa hiyo niliona hili jambo ndugu zangu niseme.